Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu uweze kushiriki japo semina fupi hii iliyotolewa na wawezeshaji bwana na bibi Julius pamoja na mkewe Elizabeth wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma pale kiwanja cha ndege. Basi yote haya unayapata kupitia chaneli yako pendwa Aminifu TV. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana anatuita, Bwana, Bwana Bwana. Kama unampenda Yesu sema amina. Na kama unampenda Yesu punga sema haleluya. Kama unampenda sana cheka. Asante. Okay, karibuni.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Tumaini letu.
Basi mbele yenu naitwa Julius Mwendi, ni mme halisi wa Elizabeth.
Oji, oji.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mbele yenu kuko kapu ya Mr. and Mrs. Julius Mwendi kuwaletea mada ambayo inaitwa nyumba aminifu. Nyumba aminifu imejengwa na mambo 10 ya msingi. Jambo la kwanza, hata katika maisha ya kawaida unapotoka kujenga nyumba lazima uwe na eneo, na hilo eneo tunaweza tukasema ni wito.
Tunapozungumzia eneo ni kwamba tunaangalia sehemu ambapo unakuwa umeitwa kuitumikia, na tunafahamu kwamba ndani ya kanisa kuna miito mitakatifu, ukiwepo wa upadri, ukiwepo wa utawa na ukiwepo wa ndoa. Kwa hiyo sisi kama tuliopo humu ndani wote kwa pamoja tumeitwa katika ndoa. Kwa hiyo tutaangalia mambo 10 katika nyumba yetu aminifu ambayo inahusiana na masuala ya ndoa.
Jambo la pili ni msingi. Katika nyumba lazima uanze na msingi, na msingi wenyewe ni Mungu mwenyewe. Ili nyumba iwe imara ni lazima uwe na msingi. Na katika nyumba aminifu, ili sisi tuwe imara, lazima tumtumikie Mungu, tumweke Mungu mbele. Mungu ndo awe wa kwanza katika maisha yetu.
Kabisa kabisa kama anavyosema mke wangu, katika eneo la msingi, msingi mkubwa kabisa ni Mungu. Maana tunaambiwa tutafute kwanza ufalme wa Mungu, alafu mambo mengine tutapewa kwa ziada.
Jambo la tatu ni nguzo. Katika nguzo kuna vipengele vitano. Kipengele cha kwanza kabisa ni Mungu mwenyewe. Kila sehemu lazima tuanze kwanza na Mungu, kwa sababu sisi hatuwezi kujisimamia bila Mungu, na mambo mengine yaendelee. La pili,
Jambo la pili katika hilo eneo la nguzo
Upendo.
ni upendo wa kweli. Tukiwa na upendo wa kweli katikati yetu, basi unajenga kitu imara, ambapo ndo tunazungumzia ile eneo la nguzo imara.
na katika upendo lazima kwanza tupendane, ndipo tuende tukafunge ndoa. Na ndio maana huwa tunaulizwa, je, umempenda kwa moyo wako wote? Na ukiwa una upendo wa dhati katika familia, basi hakuna lolote ambalo utaliona gumu kwa mwenzio, kwa sababu unampenda. Ukimpenda mtu upo tayari kufanya chochote kile. Jambo la tatu ni uaminifu. Katika maisha ya ndoa lazima kwanza tuaminiane. Mimi niwe mwaminifu kwa mwenzangu na mwenzangu awe mwaminifu kwangu, ili tuweze kufanya jambo kwa usahihi zaidi.
Basi katika hilo jambo la uaminifu, kwanza kabisa unapaswa pia kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Ukiwa mwaminifu kwamba niko na mke wangu, kwa hiyo kitu ninachokifanya Unasema kwamba nakifanya kwa sababu pia ni kitu ambacho nilikiahidi mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima mke na mume tuweze kuwa waaminifu.
Na hapa kwenye swala zima la uaminifu ni lazima tuepuke michepuko. Lazima tuepuke michepuko kwa sababu michepuko kwenye ndoa haihitajiki, inaweza ikavunja ndoa. Jambo lingine ni mawasiliano. Lazima tuwe na mawasiliano mazuri kati yangu mimi na mume wangu Julius ili tuweze kuendeleza familia takatifu.
Mawasiliano ni kitu muhimu kati yangu na mke wangu, lakini pia na sisi tunapaswa kuwa na mawasiliano na Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa sala, tuweze kusali, kumshirikisha Mungu katika maisha yetu.
Na jambo lingine ni kuheshimu na kutunza uhai.
Basi katika eneo hilo la kuheshimu na kutunza uhai ni kwamba ni muhimu pia kuwa watu wa pro life, tuweze kutetea uhai katika maisha yetu, ili tutambue kwamba uhai ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tuweze kuzingatia hilo, lakini pia tuweze kuwafundisha watu wengine ambao wanatumia vitu mbalimbali ambavyo vinakwamisha huu uhai usiendelee. Mfano wale ambao wanatumia vitanzi, wanatumia kondomu, wanatumia vitu vya kila namna, na unakuta wengine ndani ya kanisa ni wabatizwa, lakini wanatumia vitu kama hivi. Kumbe sisi kwa sehemu yetu hii inapaswa tuweze kuwahubiria ili uhai huu uweze kuendelea.
Jambo la nne katika nyumba aminifu ni ukuta. Ukuta umejengwa pia na mambo matano. Jambo la kwanza katika ukuta
Ni Mungu mwenyewe. Jambo la kwanza ni Mungu mwenyewe. Ili ukuta uweze kuwa imara, kuna mambo muhimu ambayo tunapaswa kuzingatia, ambayo ni mambo ya thamani katika nyumba yetu. Jambo la kwanza ni Mungu kama alivyosema, na jambo la pili ni mwenza wangu, ndio mtu wa thamani kwangu au katika nyumba yangu. Na jambo la tatu ni watoto. Lazima tuweze kuwathamini wale watoto ambao tumepewa na Mungu, kuweza kuhakikisha kwamba tunawahudumia vizuri katika nyumba yetu. Jambo la nne
ni kazi. Katika kazi hapa lazima tujitafutie vipato ili tuweze kuendesha familia vizuri. Kazi ni muhimu, na pia tuweze kutoa michango mbalimbali ya kanisa ili kuijenga kanisa. Na pia katika kazi lazima tuheshimiane kulingana na kazi zetu. Mwanamke akiwa ana kazi kubwa kuliko anapata kipato kikubwa kuliko mwanaume, asimdharau mwanaume. Basi na mwanaume naye akiwa ana kipato kikubwa kuliko mwanamke, asimdharau mwanamke, ili tutumie kazi yetu vizuri kwa ajili ya kuendesha mahitaji yetu katika familia.
na katika hilo hilo eneo la kazi, kama tunavyoambiwa katika maandiko matakatifu kwamba asiyefanya kazi na asile. Kumbe kuna umuhimu wa sisi kuweza kufanya kazi ili tuweze kupata mahitaji yetu. Jambo la tano
Ni wengine. Katika jambo hilo la tano, wengine sasa hapa ndo wanahusika na marafiki, wakwe wa pande zote mbili, mawifi, mashemeji, wenyewe ndo wanakuwa katika nafasi ya tano. Pia tunatakiwa tushirikiane na hao wengine kwa ajili ya kuijenga nyumba yetu.
katika hao wengine pia ni watu wa thamani katika nyumba yetu, inabidi tuweze pia kushirikiana nao na kusaidiana nao katika mambo mbalimbali.
Jambo lingine katika nyumba aminifu ni mlango. Kama ilivyo kawaida ya mlango, mlango kazi yake ni kuingia na kutoka. Kwa hiyo sisi katika familia tunatakiwa tukubali kuingiza yaliyo mema, tuondoe yaliyo mabaya katika familia yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuingize marafiki wema na watu wengine ambao wanaweza kutusaidia, na vitu bora, vitu vitakatifu ndio viingie kwetu. Lakini masuala ya kuingiza ushirikina katika nyumba utakiwi. Mnaingiza hizi Ingiza ilizi kwenye nyumba kwa ajili ya kinga hazitakiwi. Vinachotakiwa kuingia pale ni maji ya baraka, vitabu vitakatifu, vitabu vya novena tofauti tofauti, ili viweze kutukuza katika imani. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe vibaya, tuingize vyema ambavyo tutaweza kuendeleza familia yetu.
Na katika eneo hilo la mlango linasimamia wajibu,
Majukumu, mamlaka.
majukumu na mamlaka.
Jambo lingine ni dirisha. Hapa katika dirisha, dirisha kazi yake ni kuingiza mwanga na nuru. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuingize nuru ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Na katika dirisha tumezungumzia sakramenti za kanisa. Sakramenti zinazoongelewa hapa sana sana katika nyumba aminifu ni sakramenti ya kitubio pamoja na Ekaristi Takatifu. Tunatakiwa tuwe watu wa kutubu mara kwa mara ili tuondoe dhambi zetu tuweze kumpokea Yesu wa Ekaristi. Maana Yesu wa Ekaristi anatufanya tuwe imara wakati wowote. Na tunapokuwa tumempokea Yesu wa Ekaristi, basi tunatakiwa tutoe msamaha. Hata ukifanya jambo baya, huwa nafsi yako inakusuta moyoni, unahisi nilichokifanya sio kizuri. Unapoenda kufanya kitubio, basi unarudi nyumbani kumuomba mwenzako msamaha.
Hapo hapo katika hilo eneo ni kwamba sisi kama wanafamilia au wanandoa inabidi tumruhusu huyu Roho Mtakatifu ili aweze kutawala maisha yetu na kutawala ndoa yetu kwa ujumla.
Jambo lingine ni paa. Paa, tunaweka paa kwenye nyumba ili kuzuia mvua, jua na vitu vingine visiingie ndani ya nyumba. Na katika nyumba aminifu tunazuia mambo mabaya yasiingie katika nyumba, na pia tunaangalia vitu tofauti tofauti ambavyo vimeenda tofauti. Sisi kama wanafamilia au sisi kama wanandoa tunaweza tukavisolve wenyewe bila kumshirikisha mtu mwingine au bila mtu yote kujua kama sisi nini kinaendelea ndani. Basi tunatakiwa tukae, tutulie, tushirikishane, turekebishane tulipokosea, na pia tujue majukumu yetu kama wanandoa, tena Wakristo wabatizwa, kwa kushiriki jinsi ya kujua Mungu ametuumba tufanye nini. Ametuumba ili tumjue, tumtumikie, tumpende na tuweze kufika kwake mbinguni. Na kitu kingine tunatakiwa tuwashirikishe wenzetu yale ambayo ni mema, ili na wengine waweze kunufaika kupitia sisi.
Basi kama alivyosema, paa inasimamia ufahamu. Tunapaswa kuwa na ufahamu wa kuelewa, kuamua au kutatua changamoto zilizopo katika nyumba kwa hekima na busara. Na tunawezaje kutatua hizo changamoto kwa hekima na busara? Lazima neno la Mungu liwepo ndani mwetu. Kama tunavyofahamu katika kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105 kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Kwa hiyo tunapokuwa na hilo neno la Mungu ndani mwetu litaweza kutusaidia katika kuwa na ufahamu juu ya kutatua na kuamua katika nyumba yetu aminifu.
Jambo lingine ni kitanda.
Katika kitanda hapo, kitanda hichi katika hii nyumba aminifu, kwanza kabisa kinatuleta pamoja na ni sehemu ambapo tunafurahia hii sakramenti yetu katika lile tendo takatifu. Maana ni sehemu ambapo mnatakiwa mjiachie, kwa sababu nyinyi ni wanandoa na mko halali, tofauti na ile kuibaiba pembeni. Unaweza kusema tunakutwa hapa au tunafanya nini, lakini pale ni sehemu yenu wanandoa ya kujidai, kama mimi ambavyo najidai na mke wangu hapa Elizabeth. Na jambo la
Jambo linalofuata, uzio au fence.
katika eneo hili la uzio au fensi linasimamia juu ya malezi ya watoto na namna ya kuweza kuwalinda ili wasiwe na maadui au wasiathirike kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo eneo hili ni eneo mahususi kwa ajili ya malezi ya watoto.
Katika eneo hili la uzio pia tunawafundisha watoto jinsi ya kujitambua na kujisimamia wenyewe, pia jinsi ya kuomba msamaha kwa watu. Tutakavyoishi sisi wanandoa ndivyo watoto wetu watakavyopata vitu kutumia sisi wenyewe.
Kwa hiyo tutakapoishi kama sisi tukiwa tunatukanana hadharani mbele za watoto, watoto na wenyewe watakuwa wanaiga yale matusi. Lakini sisi tukiwa tunaombana msamaha au tunasali, na watoto wenyewe watakuwa watu wa kusali, watoto watakuwa pia tunatakiwa tuwafundishe watoto mambo ya shuleni. Sio mtoto tu akija hapo madaftari yake kesho asubuhi anaenda shule, lakini baba hujui ameandika nini, amekosea wapi. Sisi pia ni walimu wa kwanza kabla ya walimu wa shuleni. Pia tunatakiwa tuwafundishe watoto sala ili waweze kumjua Mungu. Tuwafundishe jinsi ya kupiga ishara ya msalaba, kuombea chakula. Hayo ni malezi ya awali kabisa kabla ya kwenda mafundisho. Kwa hiyo tunatakiwa kwenye fensi ni jinsi gani ya kuwalea watoto wetu ili wakue katika maadili mema.
Jambo linalofuata ni wengine na majirani. Tunapozungumzia wengine na majirani katika nyumba yetu aminifu, ni kwamba sisi kama tulivyosema kwamba sio kisiwa, tuko peke yetu, kumbe tumezungukwa na jamii. Kwa hiyo ile jamii inabidi tuweze kuhusiana nayo vizuri katika masuala mbalimbali, kama labda kuna masuala ya misiba, kuna masuala ya sherehe, lakini kuna mambo ya jumuiya. Kama sisi Wakatoliki lazima tuweze kushirikishana zile karama na vipawa tofauti tofauti ambavyo Mungu ametujalia kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kulijenga kanisa.
Hapo hapo tunatakiwa pia tupende kuwafundisha wenzetu habari njema. Tuwapelekee yale ambayo tumejifunza hapa, hata kama pale tumekuwa wachache, lakini kuna wanandoa wengine ambao hawajahudhuria siku ya leo na walitamani sana kuhudhuria na kupata yale ambayo tumepata. Kwa hiyo tunapopata hapa sio tu kwa ajili yetu sisi peke yetu, ni kwa ajili ya kuwashirikisha na wenzetu ili kuweza kuziokoa ndoa zao.
Basi tunaomba kuwasilisha somo letu. Nadhani hatujachukulia muda, tunaomba mtusamehe pale ambapo tumewachukulia muda wenu, na tunaishia hapo. Asante sana.
Ama sio yangu, maneno yangu jamani.
Asante sana.
Ni maneno ya nini?